Leo nilikuwa kwenye ziara ya kukagua vikundi vinavyonufaika na mikopo ya halmashauri ya manispaa ya Ilala kutokana na ile 10%, kwa maana 4% vijana, 4% wanawake na 2% watu wenye ulemavu. Ziara yangu imeanzia maeneo ya Pugu Kinyamwezi ambako kule tuna kikundi vikundi kama vinne ambavyo vimeungana na kufanya kikundi kimoja ambacho kinafanya kilimo cha mboga mboga kwa kutumia greenhouse. Na kikundi kile kimewezeshwa na manispaa ya Ilala mkopo usiokuwa na riba wa milioni 200. Na kama mlivyoona pale tayari miundombinu kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo wa ujenzi wa biashara ya mboga mboga umeshakamilika. Na saa hizi wako kwenye final stage, tunategemea mwezi ujao shughuli za uzalishaji zitakuwa zimeanza. Lakini baada ya hapo tumeweza kutembelea pia kikundi cha Kinyerezi Garden ambacho nacho kimewezeshwa mkopo wa milioni 10. Tumeona kina shughuli mbalimbali za uuzaji wa maua, lakini vile vile wanatengeneza garden. Ni vijana ambao walianza kuchukua mkopo wa milioni 3 wakafanya marejesho na sasa wamepokea mkopo wa milioni 10. Kwa kweli nimefurahishwa na kazi zinazofanyika na vijana wale kwa eneo la Kinyerezi wameweza kuajiri vijana wenzao 14. Vijana wenyewe kwa maana ya kazi wanaoifanya wako watano, lakini mlisikia wakati wanaeleza hapo kabla walikuwa zaidi ya watano, lakini walivyoanzisha wazo la kwenda kukopa hii mikopo ya manispaa, wenzao waliweza kujitoa kwa kuamini kwamba kwanza mikopo ile haitolewi, na vile vile wakiwa na mawazo ya kwamba hapa sasa tutaenda kufunga. Lakini vijana wale waliweza kukopa milioni 3 wakarejesha, na sasa biashara yao imeimarika, na wote pale nimeweza kuwauliza wana familia zao na wanaendesha familia zao vizuri. Lakini baada ya hapo tumekuja eneo la Liwiti. Liwiti pale tumekuta kikundi kingine cha vijana ambao wako 11, nao wamenufaika na mkopo wa milioni 40. Maelezo ya vijana wale nao ni vile vile. Mwanzo walikuwa ni vijana 14, lakini walivyoanza mchakato wa kwenda kuchukua mkopo, vijana wengine waliweza kujiondoa kutokana na sababu mbalimbali, lakini tumeona vijana wale wanatengeneza furniture mbalimbali, wanatengeneza masofa, wanatengeneza milango, wanatengeneza meza za kwenye TV, lakini kuna mapambo mengine mengi ambao wanatengeneza pale. Na kwa kweli mimi nimefurahishwa na kazi ambazo wanazifanya, na mimi nitoe wito tu kwa vijana wasikate tamaa, kwa sababu tunaona baadhi ya vijana wanafanya kazi na kazi zao zinaonekana na kwa kweli zinawaongezea kipato, badala ya kutegemea wazazi au badala ya kukaa kwenye vijiwe na kupiga stori. Mfano mzuri ni wa vijana hao ambao tumewakopesha milioni 40, nao wanaendelea vizuri, na vijana wengine waweze kujitokeza. Mikopo ipo manispaa na tunaendelea kutoa tangu kuasisiwa kwake. Lakini baada ya hapo tumeenda eneo la Vingunguti pale Sido, mmeona nyinyi kwa macho yenu, tuna walemavu pale wenye umri tofauti tofauti, wana kikundi chao cha watu watano ambao wameeleza hata hosteli zile za Magufuli zilivyokuwa zimekamilika kujenga, wao ndio wametengeneza vitanda vya hosteli zile. Wameweza kutengeneza vitanda 1925 na sasa hivi wamenufaika na mkopo wa milioni 40. Kuna kazi nyingi wanazifanya, wanafanya kazi nzuri, na kama mliweza kujionea pale ndani, saizi walikuwa wametengeneza tuseme ni chuma zile za kubeba container kwa ajili ya watu kunawia, ambao wanaoda ya DRC. Ni kikundi cha watu wenye ulemavu wako watano, wana familia zao, na wamesema tangu mikopo hii imeanza kutoka maisha yao kwa kweli yamebadilika, na wenyewe wameendelea kushukuru na kupongeza serikali ya awamu ya tano, na kwa kweli hata mimi niungane nao, kwa maana kwa wazo la Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo isiyokuwa na riba. Mwanzo wenyewe nao wameeleza wazee wale walivyokuwa wakisikia mkopo, kwanza walikuwa wanaogopa, lakini baada ya kupata elimu kutoka kwa wataalamu wetu Wa maendeleo ya jamii na wataalamu wengine kutoka ustawi wa jamii waliweza kuelewa, na mwisho wa siku wamechukua mkopo ambao umewawezesha kupanua shughuli zao, na sasa wanafanya kazi zao vizuri na wameendelea kupata oda mbalimbali hata kwenye taasisi za serikali. Na mimi nitoe tu wito kwa taasisi za serikali ambazo ziko kwenye wilaya hii ya Ilala, watembelee pale eneo la SIDO, watawakuta wale wazee wanafanya kazi nzuri, waweze kutengenezewa bidhaa mbalimbali. Wao wanasema wanatengeneza kwa sasa basikeli hizi za walemavu, na hapo ndipo tumewakuta wana oda ya basikeli 90 ambazo tayari wanazitengeneza kwa ajili ya walemavu, ambapo kuna mtu amejitolea kuwanunulia watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza wakaungwa mkono, na kwa kweli tukiona hivyo ni lazima watu wenye ulemavu, na mimi nitoe wito kwao wala ambao bado hawajaweza kunufaika na mikopo hii, kwamba mikopo ipo manispaa ya Ilala inatolewa, na mikopo hii ikitolewa itaenda kubadilisha maisha yao. Waondokane na dhana kwamba mtu mwenye ulemavu hawezi kukopesheka na pengine hawezi kuendesha maisha yao. Mmeona hata hapa kwenye eneo hili tulipo, tuna kikundi hiki, tuna vikundi zaidi kama ya vitatu ambavyo ni vya watu watano watano, wameweza kunufaika na mkopo wa milioni 40. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, wameeleza mafanikio walionayo, lakini zipo changamoto ndogo ndogo ambazo wamezieleza, ambazo wamekuwa wakizipata kutoka kwa maaskari ambao wanaingia mikataba na halmashauri zetu, hasa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na mimi nimesema kwa sababu hawa tunawapa mikopo ili waweze kujikwamua kimaisha. Mimi kama mkuu wa wilaya nisingependa kuona kwa namna yoyote wanakwamishwa kufanya shughuli zao, kwa sababu mwisho wa siku tunataka warejeshe mikopo hii. Kwanza wawe mfano kwa walemavu wengine kwa kurejesha mikopo, lakini mikopo hii ikirejeshwa iende kwa watu wengine, pamoja na kwamba tunavyoendelea kukusanya mapato yetu ya manispaa, ile 10% kwa mujibu wa sheria tunaendelea kuitenga, lakini na hizi nazo zikirejeshwa tutawafikia wengi zaidi, na mwisho wa siku tutajikuta tuna taifa ambalo kila mmoja ana shughuli ya kufanya badala ya kufikiria kwamba anaweza kukaa mahala fulani na kupata fedha bila kutokwa jasho.